Asante sana. Asante sana MC. To God we belong and to him we shall return. Poleni sana familia ya Ally B, mama, baba, ndugu, mtoto na wasanii wote wa Pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Nimesimama hapa kwanza kuleta risala za rambirambi za Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambaye yuko katika ziara hapa Pwani, na tulikuwa tuandamane pamoja hivi leo, tuwe kule Kwale, lakini asubuhi nilipofika State House habari hizi alikuwa amezipata usiku, na kwa sababu mimi ni mwakilishi wake, ni waziri mpya wa masuala ya culture, heritage and arts, na wasanii wako chini ya wizara yangu, rais amenituma nije hapa, nije nione familia, na kama alivyosema ndugu yetu huyu wa Junda MCA ya kwamba mwenye ruzuku kwa ajili ya familia tuwe tutashikana, na rais amenituma na nusu milioni ya familia. Kwa hivyo nataka niseme poleni sana, rais analia na nyinyi, na amesema muwe pole kwa sababu alimjua Ally B. Ally B alikuwa msanii mkubwa na ni kioo cha jamii katika pwani yetu na hata katika taifa zima. Na mimi kama waziri wa arts nataka niwaambie wasanii wote kwa heshima ya Ally B, hivi sasa tulikuwa tunaongea hapa na wizara, na mimi nikasema nataka niwapee nafasi tuje tuongee kama wasanii, lakini tunuku kubwa ni kwamba tayari nishawaambia waanze mikakati. Lazima tujenge studio, a modern studio ambayo itatumiwa na wasanii walioachwa nyuma na ndugu yetu Ally B, lakini tutaiita kwa jina lake ili akaweze kusikika na kuwepo na sisi hadi sisi tutakapomfuata Ally B. Kwa hivyo nataka niwaambie mipango hiyo itaanza mara moja, na wasanii tutakaa pamoja, watachaguana, kutakuwa na kamati ya kuhakikisha mimi na wao tunahakikisha ndoto hiyo imetimia, ili jina la Ally B likaweze kuwa katika kumbukumbu za taifa letu la Kenya kama msanii mkubwa na tunayemuenzi. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni kweli. Kila mwanadamu anaishi kwa ndoto, na ndoto ya Ally B kama ilikuwa ni kukomboa watu wake hapa Junda na yeye mwenyewe ili wakaweze kupata stakabadhi, nataka niseme hivi ya kwamba mipango ya ardhi ama kusettle squatters Pwani ni moja katika plani ya rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Tayari ameshaanza mikakati kwa sababu aliahidi kununua ekari milioni 1 ambazo ndani ya miaka hii 5 atahakikisha amesettle squatters, na tayari ameshatenga pesa bilioni 1, na waziri wetu wa ardhi amesema atakuwa hapa siku ya Jumamosi ili aje atuambie ni sehemu gani ambazo tayari zimeshakuwa earmarked katika huo mradi huo. Na kama Junda haipo, nataka nimwambie mbunge wetu wa hapa ambaye ni Bwana Bezimba ya kwamba tushirikiane ili tuhakikishe kwa heshima ya mwenda zake na alivyokuwa na maono na watu wake, Junda imekuwa katika mpango ili watu wa Junda wakaweze kupata title deed, kwa sababu huo ndio mpango wa rais. Maana swala la uskota katika pwani ni swala ambalo limekithiri. Jana alilizungumza pale Kiembeni wakati akizindua barabara ya pale Kiembeni ikienda paka Bondora. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba rais ako kazi na pia vile vile anajali maslahi ya jamii na utu. Ndio maana mimi amenituma na yeye ameenda kule kwa sababu tayari kwa mipango ile imeshapangwa. Kwa hivyo familia najua ni mazito. Tayari mtoto tumesikia amepata ufadhili ya kwamba atasomeshwa. Mimi nimeingia hapo ndani, nimemuona mama. Mama akaniambia alikutana na mwanawe juzi akiwa amemwambia ya kwamba yeye ana macho na haoni, lakini tayari alikuwa amempangia mipango ili amsaidie kupata sight zake tena. Lakini sasa alishtuka kwa sababu Ali alirudi ndani tena akiwa yeye pia anagaragara, sasa akamtangulia. Kwa hivyo mimi nasema na nitahakikisha ya kwamba nikitoka hapa, hata mimi chanzo changu cha kuhakikisha kwamba mama anarejesha macho yake, nitaacha shilingi 100,000 ili mama aweze kupelekwa hospitali aangaliwe hasa kiini ni nini cha kupoteza sight. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ya kwamba tutashirikiana, ndugu zangu, ndugu zake Ally B, mimi niko mbali na kwamba ni waziri, mimi ni msichana wa kimiji. Tunaelewana? Mimi kwanza ni msanii. Mimi nilicheza ngoma za Ally B. Tena kwa kucheza sana, si kwamba ati ni kucheza tu hivi, tulikuwa naye kwa majukwaa. Kwa hivyo nazienjoy ngoma za Ally B, na leo I celebrate Ally B as my hero, kama msanii mkubwa ambaye sisi tutamuenzi siku zote. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie tunasikitika, lakini tunakubali ya kwamba kwake Mola tulitoka na kwake tutarudi. Tumpe sifa Mungu kwa sababu hayo ndio maandiko ya kwamba tufurahi katika kila jambo. Poleni sana, poleni sana na poleni sana. Mungu wa mbinguni ailaze roho ya marehemu mahali pema palipowema peponi. Asante.